Kamata siri au faida 7 za kuwa na uvumilivu. Mimi ni Anna George. Siku zote maisha yana milima na mabonde. Kuna kipindi cha raha na shida. Katika kipindi cha shida au wakati mtu anapokutana na changamoto, swala la uvumilivu linahitajika sana tena sana. Mtazamaji, ikiwa unataka kujua siri au faida 7 muhimu sana za kuwa na uvumilivu, basi kamata hizi ili ziweze kukusaidia katika maisha yako. Zikikufaa zichukue na unishukuru kimya kimya. Faida ya kwanza au siri ya kwanza, hukuwezesha kufanya maamuzi sahihi. Ndani ya uvumilivu kuna subira. Ikumbukwe wahenga walisema kuwa subira yavuta heri. Hii ina maana kuwa ukutanapo na changamoto kunaweza kukusababishia kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Hivyo ni muhimu sana kusubiri na kuvumilia hadi wakati sahihi ili uweze kutoa maamuzi au kufanya maamuzi sahihi. Faida ya pili au siri ya pili, huwezesha kufikia malengo. Siku zote uvumilivu ni swala la muhimu sana katika safari ya kutimiza malengo yetu. Nikimaanisha kuna vikwazo na changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji uvumilivu ili kuzivuka. Kuna watu watakupinga na wengine watakuchukia. Unaweza kupata hasara na vitu vingine vingi kabisa. Hayo yote yanahitaji uvumilivu ili uweze kuyavuka na kufikia malengo yako. Siri ya tatu au faida ya tatu, hukufanya jirani au rafiki mwema. Hebu fikiri, una rafiki au jirani mgomvi au mbaya. Wewe nawe ukikosa uvumilivu, ukimlipa mabaya kwa ubaya, moja kwa moja utashindwa kuishi naye. Kwa njia ya kuwa na uvumilivu utaweza kumvumilia na kutafuta hekima na busara ili uweze kuishi na watu kama hao. Siri ya nne au faida ya nne, hukuwezesha kufikia muda sahihi. Kila jambo maishani mwetu limefungwa kwenye muda. Kuna muda sahihi wa kufanya jambo fulani na muda sahihi wa kutofanya jambo fulani. Hivyo uvumilivu utakuwezesha kufikia muda sahihi ambao utawezesha pia kufanya maamuzi sahihi kwa muda sahihi. Mfano, mabinti wengi hukosa uvumilivu kwenye masomo yao na kuishia kupata mimba au kuolewa kabla ya kukamilisha masomo yao. Hivyo katika jambo lolote uvumilivu ni suala la muhimu sana. Siri ya tano au faida ya tano, hukuwezesha kupata watu au vitu sahihi. Inawezekana leo huna pesa, huna kazi, huna chakula, huna nyumba au mahitaji yako ya msingi. Lakini kumbuka kuwa wakati mwingine vitu au watu huja kulingana na muda sahihi. Hivyo kukosa uvumilivu kutakusababishia ukose vitu au watu hao. Wapo watu ambao wamevumilia kuishi maisha ya chini wakiwa hawana nyumba, kazi, gari au hata mwenzi wa maisha. Lakini kutokana na uvumilivu wao waliweza kufikia wakati stahiki na kuvipata hivyo vitu. Siri ya sita au faida ya sita, hukufundisha upande wa pili wa maisha. Kama nilivyotangulia kusema kuwa maisha yana pande mbili. Kuna upande wa raha na upande wa shida. Uvumilivu huhitajika zaidi wakati wa shida. Hivyo huwezi kuwa mvumilivu kama hupati changamoto mbalimbali. Unapokuwa mvumilivu, unapata nafasi nzuri ya kujifunza upande wa pili wa maisha. Kama ulikuwa umezoea kucheka kila wakati, utatambua kuwa kuna wakati wa huzuni.
Kama ulizoea kupata kila kitu kwa wakati, utatambua kuwa kuna wakati wa kukosa. Hili pia litakuwezesha kujifunza mbinu mbalimbali za kukubaliana na upande wa pili wa maisha. Siri ya saba au faida ya saba: hukujengea ushuhuda. Huwezi kuwa na ushuhuda mzuri wa mafanikio tu kwenye maisha yetu. Ushuhuda mzuri na unaogusa maisha ya wengi ni ule wa namna ulioishi pande zote za maisha, yaani wakati wa raha na wakati wa shida. Kuwa na uvumilivu, utaweza kutengeneza ushuhuda mzuri ambao kila atakayeusikia baadaye atajifunza. Hii ni kutokana na sababu kuwa watu wataona ulivyokutana na changamoto, lakini hukukata tamaa bali ulivumilia hadi mwisho. Natumaini umeona wazi kuwa uvumilivu hauepukiki kwenye maisha yetu, kwani kuna changamoto na vikwazo mbalimbali ambavyo tunapaswa kuvivumilia. Ukichunguza kwa ukaribu historia ya watu waliofanikiwa, utagundua kuwa wamevumilia mengi hadi wakafikia malengo na mafanikio walionayo. Mtazamaji, umeweza kupata kitu angalau kwa uchache. Mimi ni Anna George.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.